Lakini ulichokifanya mwaka jana ni zaidi ya hiyo, na mwaka huu mkataba ni milioni 250, lakini najua A1 kuna vitu wanafanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawakaribisha wadhamini wengine wajitokeze kwa ajili ya kuidhamini Simba. Tunaomba mwakani jezi ya Simba iweze kuchafuka, sio tu kwenye huku kote mpaka kwenye bukta iweze kuchafuka. Kwa hiyo nafasi bado ipo, na sio tu udhamini, hata partnership. Kuna nafasi nyingi sana ambazo hivi karibuni tutapata mkuu wa idara ya masoko ataweza kushirikiana kuweza kuvuta wadhamini wengi zaidi, mbali ya mdhamini mwingine ambaye yupo, lakini tunaomba zaidi wadhamini wajitokeze. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwa Simba tumepiga. Tuna hakika itaongeza chachu katika ushindani kwa malengo ya msimu ujao ambao muda mfupi tutaanza kujiandaa kwa ajili ya pre-season, Simba Day na kuanza kwa ligi. Basi sasa hivi hakuna, ila kuna mazungumzo na wadhamini mbalimbali wa nafasi mbalimbali. Tukifikia hatua nzuri, tukikamilisha kama tulivyofanya leo, tutawaiteni kama leo tena, tutazindua. Lakini kwa sababu haijafikia katika leo hii, sio kama pesa haikutumika. Pesa ilitumika, uwanja ulitengenezwa, ikawa uko tayari kuwekwa nyasi bandia. Tatizo lilikuwa ni kwamba nyasi bandia zimehifadhiwa wapi? Kule kwenye godown na TAKUKURU hakulilizi. Kwa hiyo sehemu ilikuwa imetengenezwa iko tayari kuwekwa nyasi, ikanyesha mvua, ikaharibu infrastructure yote, pesa ikawa haijatumika sawa sawa. Lakini pia kingine ni kwamba pesa hii pia ya 250 sio tu ilitumika kujenga uwanja, kulikuwa pia na jezi. Mwaka jana Simba ilifanya jezi yenyewe. Kwa manunuzi ya jezi na uuzaji wa jezi yote yalitoka katika pesa ya udhamini, na pengine hata ilizidi hiyo 250. Kwa hiyo 250 wote A1 walichotumia mwaka jana pamoja na jezi na kutengeneza pale kwenye nyasi bandia ni zaidi hata milioni 250 na vingine vingi tu katika matumizi ya safari na nini. Kwa hiyo A1 ni kampuni ambayo inaenda beyond expectations. Kwa ndio maana ni mdhamini ambaye ni mkubwa sana. Sisi kwetu ni mdhamini ambaye ni maalum sana. Sasa hiyo ni ambush. Unajua leo ni A1. Nikizungumza mengine ya Simba hamtaandika A1 jamani. Mtaanza kuandika hayo sasa ya kambi, sio ya nini. Leo hebu tu focus tu wapi? Unajua media ndio mtafanya watu wengine sponsors waje. Yesu, nataka kuendeleza mpira. Hebu wapeni haki A1 leo na more extra, ne?
More extra.
More extra. Wapeni haki leo ili hata wadhamini wengine waone wivu. Sasa leo kwa mfano tumeongea hapa mambo ya A1, mkiingiza usajili, Priska ni mamangu, yaani mamangu anaitwa Priska, namuitaga mama. Na mwanangu pia anaitwa Priska, kwa hiyo ni mama ni mwanangu. Kwa hiyo tukiingiza usajili coverage kubwa, tukiingiza sijui kambi mara nini, maana nataka kuwa preempt kabisa, najua mtaka kuuliza mambo ya usajili. Mta focus kwenye nini huko? Hebu tuwapeni haki A1 na more extra, wapate mileage ya kutosha ili wadhamini wengi, sio waje tu Simba, waje na timu zingine, tuwe na ligi bora zaidi. Mpira wa Tanzania unahitaji pesa zaidi ili kuweza kunyanyuka. Sasa nyinyi hebu tangazeni leo more energy, more extra, ijidai kwenye media mpaka da. Wengine wanasema da, kumbe ukidhamini mpira you get more mileage. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye mpira, sio Simba, tuna timu zingine, tukapata timu bora zaidi za ligi kuu na mpira wetu ukapanda. Sawa jamani? Hiyo ya kambi nitawaiteni muda sio mrefu na mambo mengine.